Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tunayo tafakari kutoka katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6. Hizi ni habari za Mfalme Sulemani. Tunafahamu Mfalme Daudi alitaka kumjengea Mungu nyumba, lakini Bwana akamkatalia, akamwambia, mikono yako imejaa damu, huwezi kunijengea nyumba. Nitasema nani atakayenijengea nyumba? Ndipo Mfalme Sulemani akapewa kazi hiyo na Bwana akapokea, tuseme kazi hiyo ama kijiti hicho, shauku ya moyo wa kile ambacho baba yake alitaka kufanya, Mungu akaweka ndani ya Sulemani, na Sulemani akaijenga nyumba. Na nyumba ya Mungu ilipokamilika, hekalu ilipokamilika, Sulemani alienda mbele za Mungu na kupeleka maombi yake. Alijenga nyumba ya Mungu, akajenga na nyumba ya mfalme. Kwa hiyo alihakikisha kwamba vitu vyote hivyo vimekenda sambamba. Kuna kitu Bwana anatufundisha hapa siku ya leo. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari ule wa kwanza, anasema ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako, iwe mahali pa makao yako milele. Wow. So mfalme anamwambia Mungu, nimefanya kazi hii ya kukujengea wewe makao yako ya milele. Ulisema utakaa kwenye giza nene, lakini nimekujengea nyumba. Hii habari inanikumbusha kuna wakati fulani miaka imepita, Bwana aliniambia kanijengee mahali pa kuweka miguu yangu katika mji fulani, sitautaja. Sasa ule mji nikasema, mbona baba kuna makanisa mengi pale, tena mahali pa kuweka miguu? Maanake alisema kila ninapofika kwenye mji huo, ninapotaka kutua miguu yangu chini, sina mahali pa kutua, kanijengee mahali nitaweka miguu yangu. Basi katika kuhoji nisiseme sana huko, lakini nitaka tu kusema ama kutoa mfano wa kitu gani kilikuwa kinaendelea kati ya Mfalme Sulemani na Mungu. Wakati Mungu alimwambia, nani, Mfalme Sulemani alisema kwamba Mungu alisema atakaa kwenye giza nene, lakini mimi nimekujengea nyumba ya kukaa, mahali ambapo iwe ni makao yako. Bwana alisema atakaa mahali kwenye giza nene, lakini Sulemani anasema, lakini mstari wa pili, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa iwe mahali pa makao yako milele. Hichi kitu ni kizuri sana na kinatufundisha nini sisi ambacho tunakwenda kukitafakari siku ya leo? Mfalme Sulemani alipomaliza kujenga ile nyumba ama hekalu la Mungu, makao ya Mungu ya kukaa, akajenga na nyumba yake. Kwa hiyo Mfalme Sulemani akaipata haki ya kukaa kwenye nyumba yake kwa sababu Mungu amepata makao. Sasa Mungu akasema na Mfalme Sulemani. Ukisoma sura ya 7 mstari wa 11, Biblia inasema hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo shauku ya moyo wa Mfalme Sulemani zaidi ya shauku aliyokuwa nayo Mfalme Daudi, katika matamanio ya moyo wake, nataka nyumba ya Mungu ikae hivi, nataka hapa niweke tiles, nataka hapa nifanye hivi, nataka niweke hivi, niweke pambo hivi. Yote hayo ambayo yalikuwa matamanio aliyafanya na akayafanikisha yaliyokuwa moyoni mwake, akayafanikisha. Mstari wa 12, ndipo Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Akasema kabisa, nikizifunga. Yaani kuna vitu ambavyo nielezee vinatupasha sisi kufahamu. Kuna mfumo ambao hasa kwetu sisi watumishi wa Mungu Na mtu yeyote anayeandaliwa ama kujiandaa kuingia kwenye utumishi, nafikiri hili neno ni kwa ajili yetu. Tuna jinsi ambavyo mtu anatafuta mahali pa kuabudu. Natoa mathalan, tafuta mahali pa kuabudu katika Mwanzo ni sawa. Wewe nenda kasimamie hiyo kazi iweze kuwa nzuri, shauku ya moyo wako iweze kutimilika katika kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Bwana, kwa sababu baada ya kukifanya Mungu utamwona amenyamaza kimya. Utaona kama vile haoni, lakini anaona. Utaona kama vile mbona Mungu ametuacha. Na ukizingatia hicho ndo kinakuwa kipindi ambacho mtumishi wa Mungu anaomba sana, kwa sababu huwa anadhania Mungu amenyamaza sana kwa sababu ya hali anayokwenda nayo. Lakini sio kwamba Mungu amenyamaza kwamba haoni, anaona. Na katika kuona kule ndiko Mungu anaangalia wewe unafanyaje mpaka unapomaliza, ndio yeye anainuka sasa, anasema ya kusema. Ndipo hapa alipoinuka akasema na Sulemani. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba na mambo ya mahali hapa nimejichagulia, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Sasa Sulemani alikuwa hajui kama Mungu anaona nini ya Sulemani anafanya, lakini kumbe Mungu alikuwa anaangalia kitu gani? Shauku ya moyo wa Sulemani katika utendaji wake. Je, alipofungua mfereji kidogo ikapatikana hela, alienda kununua suti yake ya kuvaa ndo apendeze kama mchungaji akija kanisani? Ama aliitoa akafanya mapendezesho ya hekalu ya eneo la Mungu, na Mungu ananyamaza tu? Sasa tuna namna ambavyo Mungu anataka kukuona wewe umejitoa kwanza. Alijitoa yeye kwanza, ndio maana sisi tupo. Alijitoa yeye kwanza, ndio maana wokovu upo. Katika kila hatua Mungu aliyokwenda nayo alijitoa yeye kwanza. Alikuwa ni muumba wa kila kitu na alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu bila yeye kujitoa, lakini alijitoa, maana ili mwanadamu abebe uhai wake aliitoa pumzi yake. Ili mwanadamu apate wokovu amrejelee Bwana, alitoa wokovu, alimtoa mwanawe Yesu Kristo, alitoa nafsi yake. Kwa hiyo tunajifunza hapa, shauku ya moyo ya Sulemani ilifanya nyumba hiyo Bwana akaifanya kuwa mahali pa dhabihu. Tunataka kuona Mungu anaonekana kwenye maeneo yetu ya ibada. Tunataka hiyo sasa ni kwa watumishi. Tunataka kuona Mungu anaonekana katika maisha yetu. Hiyo sasa ni sisi individuals, watu. Shauku ya moyo wangu kwa ajili ya Mungu katika maisha yangu na yale nayoyafanya ni nini? Nimempa Mungu kipaumbele? Ninapojenga ufalme wake kwa utoaji, mimi kama mtu, ninapompatia Mungu nafasi ya kwanza, ndipo Mungu anafanya makao yake kwangu kuwa dhabihu, kunakuwa makimbilio. Yaani kisha kuwa ni dhabihu, jicho la Mungu linakuwa liko hapo kwenye maisha yangu, liko na mimi, na chochote anachotaka kufanya ataniona, yani kuniona kwa maana yake atanitazama mimi, atapitisha mfereji kwangu. Kwa hiyo Ibrahimu alifanyika kuwa mbarikiwa kwa sababu ya kile ambacho alikifanya mwanzo. Mwanzo alikuwa tayari kutoa kila kitu, hata kile ambacho alikuwa anakitamani na Mungu akampa, lakini akakitoa. Ndio akaitwa mbarikiwa. Sasa tatizo letu sisi kwetu, maana hapa nazungumza na mafungu mawili, nazungumza na mafungu ya watumishi wa Mungu. Tumeshindwa kumuona Mungu kwa sababu hatujampa Mungu kuwa sehemu ya sisi. Unakuta mchungaji anajitenga na yeye anajifanya na yeye anachangia. Sikiliza nikueleze, ukishakuwa wewe ndiye kiongozi, kwa maana ndio mchungaji, sijui ndio askofu, ndio yani kulingana na sehemu uliyopewa, sijui ni kiongozi wa maombi, sijui ni kiongozi wa nini, yani wewe ndio dhabihu, unakuwa umetolewa kuwa dhabihu.
kwenye hicho. Kwa hiyo wewe huchangii. Wewe chochote ambacho kilichoko kwako ni sehemu ya hiyo. Wewe kama ni mchangaji, hata kama mnawaambia watu wachangie, wewe upashi kusema unachangia. Ila wewe chochote unachokuwa nacho ni sehemu ya hicho. Tumeshindwa kumfanya Mungu ayafanye makao yake kwetu ili mfereji, yani sisi tuwe wabarikiwa. Ndio maana tumekuwa wahitaji. Kila itwapo leo sisi ni wahitaji. Ndio maana kila itwapo leo sisi tunaomba. Jamani, mimi ni mshuhuda katika hili ambalo ninalofundisha leo. Na nimalizie kwa sababu ni tafakari tu, sio somo refu. Zamani nilikuwa nachangia, lakini Roho wa Mungu alinifundisha, niliacha kuchangia. Kwa hiyo hata kama ni kanisani watu watasema wanachangia, mimi nitanyamaza kimya, kwa sababu niligeuza kazi ikawa sehemu ya mimi. Kwa hiyo chochote ambacho nilicho nacho huwa naangalia kazi ya Mungu kwanza. Kwa hiyo Bwana nilimfanya kawa mshirika wa chochote ambacho ninachokipata. Sasa ukishamfanya Bwana akawa mshirika, yeye ndo atakufanya wewe utakuwa mfereji. Na mfereji una maji. Kwa hiyo yatakuwa yanapitia hapo. Mungu atakuwa anaachilia hapo. Baraka nyingi zitapita kwako na wewe ndo unakuwa sehemu ya kushiriki zile baraka. Kwa hiyo mimi niwe mkweli kwenu, niliacha maombi ya kuomba chakula miaka mingi imepita, nilishasahau na kusahau. Sijawahi na sijawahi kupungukiwa. Kwa maana yake kupungukiwa, kukosa kabisa. Utaona kabisa kwamba naona kabisa hapa kwenye friji hamna kitu, alafu Bwana ananipa hela, lakini kuna uhitaji kwenye kazi, napeleka ile hela kwenye kazi, nasema nitajibana hivi hivi huko, alafu nashangaa kinakuja kikubwa. Kwa hiyo nilijifunza kwa namna hiyo mpaka sasa ikafika swala la kupungukiwa na la uhitaji likaondoka. Nilisahau mimi si tajiri, ila nina utajiri wa utukufu, kwa sababu moyo wangu ndio umebeba huo utajiri. Bwana amenifanya mimi kuwa dhabihu. Kwa hiyo kujitoa kwangu kama Yesu Kristo alivyokuwa pale msalabani, alishiriki hayo. Kwa hiyo wengi wameingia kwenye wokovu kwa sababu alikuwa dhabihu, na wengi wanapokea kutoka kwa Bwana kwa sababu kuna mtu lazima asimame. Mfalme Sulemani alijenga nyumba ya Mungu na ikakamilika, na Bwana akasema, na maombi yako yote uliyoomba nimeyasikia, nitafanya mahali hapa pawe dhabihu. Sasa maombi yako yote ambayo uliokuwa unaomba lazima yafike mahali yawe na wakati wa kujibiwa, na yakianza kujibiwa na Mungu, ina maana amefungua mfereji wa kuachilia, na akishafungua mfereji, mfereji ule haufungi, koki ile haifungwi tena, lakini itafungwa tu wakati nimekuwa kwenye ubinafsi. Hii ni siri, wana wa Mungu niwaambie. Ukishakuwa wewe unasema tu kwamba mimi Mungu, wewe ni sehemu yangu, sehemu ya mali yangu, ninapoishi mimi huwa sielewi hata kama ni nini. Wakati mwingine tunakuwa tuna semina ama tuna nini, unakuta mimi nadai watu hela, yani na mambo yangu huko, biashara zangu ama kazi zangu ama kwenye wapangaji wangu, nachukua hela yote ili mradi kilichoko mbele yangu kwa ajili ya Mungu ni nini. Ile hela nasema hiyo naingiza pale, alafu ile hela inarudi in a mysterious way, kwa namna ya ajabu kabisa. Unashangaa tena, sio kwamba namwambia Mungu nimekutolea hii kwa hiyo nipe hii. Hakuna maombi yanafanyika hapo. Mi nimetoa, nimemaliza, kazi inaendelea. Unashangaa tu mkondo huu umefunguliwa, huyu ametuma sijui 100,000, huyu ametuma 160,000, huyu ametuma sijui hivi, huyu ametuma. Yaani unashangaa kutoka kwenye kila kona mifereji, maanake mfereji koki iko wazi. Nataka uchukue hii tafakari leo ukaifanyie kazi. Kuna msemo wanasemaga ukaifanyie kazi mdogo mdogo. Anza kujifunza. Ninakwambia utafika mahali kitu kinachoitwa kupungukiwa kitaondoka. Maana kupungukiwa kunatuingiza kwenye uhitaji. Kwa hiyo kanisa limeingia kwenye uhitaji kwa sababu tumepungukiwa, na kile tulichopungukiwa ndicho ninachokufundisha leo. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipuuzia, lakini ndio vimebeba.
Uachilio wetu ndio vimebeba kile ambacho kila siku kinakuingiza wewe kulia mbele za Mungu. Niliacha kulia, niliacha. Yaani mimi kwa mfano, na niseme tu ukweli, maanake ni vizuri kujifunza kupitia shuhuda pia. Nina kama miezi 7, 8, sijui ni mwaka hata sikumbuki, sijaenda dukani kununua tunda, labda lile tunda ambalo halikuletwa na nimelitamani, yaani nimetaka kulila, ndio nitaenda kununua, lakini sijawahi. Yaani unashangaa maembe kabla hayajaisha mwingine keshaleta. Hii kabla ndizi zimeshakuja. Hii kabla mwingine ameniletea hiki. Mwingine matunda yanajaa mpaka mwenyewe anaanza kuyagawa. Hiki kinajaa mpaka, yani unakuta kwamba huna uhitaji. Sihubiri madhabahuni watu waniletee. Na wewe usihubiri madhabahuni mtumishi wa Mungu watu wakuletee. Ila ingia kwenye utendaji wewe ili Mungu akaguse watu walete. Tafakari hili leo, we mtumishi wa Mungu, na wewe ambaye ni mtu uliyeokoka, nafsi hai, tafakari hili. Ingiza kwenye utendaji. Hii ni dawa iliniponya mimi. Iliniponya na ikanikomboa na ikanistawisha. Na kwako inaweza ikawa dawa pia kama utafanya. Mungu akubariki. Bwana Yesu umetufundisha. Roho Mtakatifu umetufundisha kupitia Mfalme Sulemani. Lakini tunakusihi kwa rehema zako ukatufundishe namna ya kuingia kwenye utendaji sasa kwa utukufu wako Baba, ili tukayashiriki haya katika jina lako Kristo Yesu. Amen. Mungu atubariki.